Martin Munene kuanzia jana amekuwa akifuatilia shughuli hii tu ya kuwafanyia tathmini wanafunzi wa darasa la tatu. Sasa kuna hali ya mkanganyiko, maanake watu hawajui ni mtihani ama ni kufanyiwa tu tathmini tu.
Zoezi tu.
Lakini pia kuna wengi wamezua masuala tofauti kuhusiana na jinsi hawa watoto wanavyokabiliwa wakati wa kufanyiwa tathmini hii, maanake wengine wanakaguliwa darasa la tatu. Unajua darasa la tatu ni pengine ni watoto ambao wako katika umri wa aidha miaka 8, miaka 9, kwa hivyo ni hali pengine inawakanganya. Martin Munene, sijui hali iko vipi? Watoto hawa wanaonekana, je, wako katika hali ya wasiwasi ama wameshazoea kuanzia jana tathmini hii ambayo inaendeshwa na walimu wao?
Naam, asante sana. Niseme kwamba katika shule ambayo niko sasa, Gangarini ama shule ya msingi ya Gangarini, watoto hapo wanaonekana ni kama wamezoea, wako bila wasiwasi wowote. Manake kawaida katika mitihani ya kitaifa huwa tunaona watoto kabla waingie katika darasa huwa wanakaguliwa, kama mtu ako na kitu kama simu inaondolewa, lakini katika shule hii na nataka tuweze kuona jinsi wanavyofanya mitihani yao. Utaona kwamba wamekubalishwa hata kufanya mitihani yao wakitumia tarakilishi ambazo waliweza kupewa na serikali. Hivyo basi watoto hawa ama wanafunzi hawa hawawezi ama hawatumii karatasi ama karatasi za maswali, wanatumia tarakilishi. Na nataka tuweze tu kuzungumza na walimu wao tuweze kujua labda kwa nini wakaona badala ya kuwapa wanafunzi karatasi ya kufanya mtihani, mbona watumie tarakilishi na labda inawafaidi vipi? Nataka labda tuanze na wewe, uniambie unaitwa nani na utueleze labda kwa nini mkaona ni muhimu ama mkaona afadhali mtumie tarakilishi hizi kufanyisha mtihani huu.
Okay, kwa majina naitwa Teacher Salome Joki. Mimi ni mwalimu wa darasa la tatu. Kama ambavyo umesema, hawa wanafunzi wanatumia tarakilishi. Sio mara yao ya kwanza, wamekuwa wakitumia hivi vifaa tangu wakati vilivyokuja shule, wakati tulipatiwa na serikali. Na kwa hivyo tulionelea badala ya kwenda kufanya photocopy ya karatasi ambayo ingetugharimu pesa nyingi, na kwa shule hatuna hizo pesa. Kwa hivyo tulionelea ni vyema tuweke maswali kwenye tarakilishi, halafu wanafunzi watakuwa wanasoma maswali kwenye tarakilishi, wanaandika kwa karatasi nyingine. Haya, ukiangalia kwa sasa hivi watoto hawawezi wakafanya majibu kwenye tarakilishi kwa sababu hata wengine wanatumia wakiwa wawili, lakini hapo in future tungetarajia hata watakuwa najibu hata maswali kwenye tarakilishi.
Naam. Asante, na labda tuweze kujua ama wanafunzi hawa wanaelewa jinsi wanavyofaa kufanya, wanajua kutumia vifaa hivi. Tueleze labda wanafunzi hawa wako je, kufikia sasa wanaweza kufanya mtihani kutumia tarakilishi ama labda itakuwa ni kama ukiniruhusu niseme itawa distract ama wanaweza kufanya vyema?
Kwa majina ni Esther Wamboi Thiga. Mimi ni mwalimu wa darasa la tatu hapa Gangarini. Wanafunzi wetu wamezoea hivi vifaa na wanajua vizuri sana kuvitumia, kwa sababu tangu tu waingie darasa la kwanza walifunzwa jinsi ya kutumia hizi tarakilishi. Huwa tunazitumia mara, mara kwa mara. Kwa hivyo kwao hata vile unaona wanafanya hii kazi vizuri sana na wanafurahia. It is very motivating for them to use the laptops. Kwa hivyo inamotisha sana. Hata ukiwaangalia wanafurahia kutoa kazi yao kutoka kwa hizi tarakilishi.
Naam, asante. Haya basi, niseme kwamba mambo yanabadilika. Swala la dijitali katika masomo pia ni kama limeweza kufikia. Labda tukiweza tu kuona kwa mfano watoto hawa wawili katika dawati hili moja wamekaa, wameweka tarakilishi pale katikati, wanaendelea tu na kuweza kujibu maswali yao. Pia nilikuwa nimefahamishwa kwamba kwa mfano ukiweza kuchapisha karatasi katika mitihani hii, kuna baadhi ya mitihani ama kuna baadhi ya maswali ambayo yana picha. Hivyo basi picha ambayo wanaweza kuona kwa tarakilishi ni tofauti sana na picha ambayo labda wangepata kwa mfano ikiwa imetolewa ama imeweza kufanywa ile wanasema photocopy ama kuchapishwa. Hivyo basi wanafunzi wana nafasi bora, manake kama wanaweza kuona rangi inavyofaa, Wanaona picha inavyofaa, basi wanasema ni bora zaidi. Hivyo basi mwanafunzi atakuwa na nafasi njema ya kufanya vizuri ama vyema katika majaribio haya, manake swali analiona jinsi linavyofaa. Kama ni picha anapata picha jinsi picha ile inavyofaa, na pia vile vile manake mtihani huu ama majaribio haya tukumbuke kwamba hayana muda vile. Mwanafunzi anaweza toka akitaka, anaweza fanya mtihani huu kwa kasi ambayo yeye mwenyewe amezoea ama anataka. Hivyo basi wanasema tu itawafaidi sana wanafunzi hawa, manake shule itakuwa imeokoa pesa, lakini zaidi wanafunzi hawa watakuwa wakifanya mitihani yao kwa njia ama kwa njia ya kisasa, na pia wataweza kuwa wakipata nafasi nzuri ya kuelewa maswali haya, kuona picha jinsi picha zinavyofaa kukaa, na hivyo basi wana nafasi bora zaidi kufanya vyema kuliko hata kama wangekuwa wanatumia karatasi ambayo wanashika kwa mkono. Na kutoka